Haiwezekani. Nimekasirika sana. Nakuwa aje? Wako wapi? Kwani nakuwa amefanya nini? Haiwezekani. Na watoto ni wakabidhi Kioko. Leo lazima nitaua mtu. Nitaua mtu. Lazima nitaua mtu.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Ndio mtume wa Mwenyezi Mungu. Na hasira sana.
Tuko na huzuni kwa kile ambacho kimeweza kutokea.
Lasha. Wameweza kumuua na mtoto mmoja. Lasha. Niko na hasira. Aya. Niko na hasira sana. Nakasirika sana Kioko. Nilimkabidhi na watoto. Inawezekana aje? Mtume wa Mwenyezi Mungu. Niko na hasira sana. Na masikitiko sana. Na masikitiko na hasira. Takuwa aje? Takuwa aje? Wamenusurika kifo. Kuna bahati sana. Ningeweza kuwaua. Haiwezekani. Watoto niliowatunza na muda wote. Sasa hivi mmoja ameweza kuuliwa. Ni hasira sana. Niko na hasira. Hii mikono yangu ina hasira ya kudondokwa na damu.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Ndio mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume wa Mwenyezi Mungu na hasira. Na watoto walioniachia. Kioko. Wameweza kumuua na moja.
Ndio mwili wako unatumika. Bwana Steve,
Aya.
kwa sasa tunakuhitaji. Maana wale watoto wote ambao Kioko nao wametekwa nyara.
Lasha, nahitaji na watu niwaue.
Inabidi watafute.
Nahitaji. Nahitaji.
Inabidi watafute.
Nahitaji. Wamenusurika kifo. Ningeweza kuwaua. Haingeweza kunichukua hata dakika moja kuwaua. Hakuna na vile kazi nimeichokea kwa muda mrefu hivyo. Sasa mbiona Kioko. Mbona Kioko akatilia na watoto? Na hasira sana, hasira.
Itabidi watafute.
Na hasira. Na hasira sana.
Itabidi watafute.
Ah. Na hasira.
Kwa sasa mwili wako umepata kazi, utafute.
Haiwezekani. Haiwezekani. Wamenusurika na kifo. Na nimeweza kuwapatia na ilani. Mara na papo nitaweza kuwapata. Nitaweza kuwaua.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Ndio mtume wa Mwenyezi Mungu.
Wale na wale watoto wanakuhitaji. Kioko sasa hivi anakutafuta. Pamoja na familia yako inakutafuta.
La hasha. Huyu mtoto ni wa maana kwangu.
Itabidi watafute.
Huyu mtoto ni wa maana kwangu, mtume wa Mwenyezi Mungu. Manake nimeweza kuwachunga na muda mrefu. Inawezekanaje mtu akatoka na mahala huko hajachukua muda kidogo na kuweza kumuua? Na hasira. Na hasira sana. Na hasira. Na hasira. Amenusurika kifo. Ningeweza kumuua. Bahati yake tu ameweza kutoroka. Ningempata. Sijui.
Kioko anapenda kulegea. Watoto wanaweza kuchukuliwaje mkononi mwake? Na habari ambazo zinanipata za butua. Mtoto na mmoja ameweza kufa. Ni hasira kwanza kwangu. Ana bahati. Maanake ningeweza kumshika. Ningeweza kumuua na mikono yangu. Maanake nimekawia kumwaga damu.
Clone.
Kioko, umeweza kuwapata? Na kuna makufundisha na macho.
Hata sioni.
Nilikwambia aje Kioko? Ana bahati, ningeweza kumshika. Ningemwaga damu na mikono yangu.
We Steve, nguo za clone umetoa wapi?
Steve ni nani?
Steve.
Steve ni nani?
Bibi yako ananisumbua na watoto wako. Bibi yako na watoto wako ananisumbua. Kwani rada yako ni gani?
Kioko, unajua uko na mzaa.
Si mtume alikwambiaje Steve?
Unapoona niambia story ya mtoto na ambaye amekufa, unaniambia mambo na bibi.
Bibi yako anakutafuta Steve.
Bibi.
Yeah.
Mbona Kioko unapenda ujinga? Unaona na hasira na unasumbua.
Steve utaacha mchezo.
Sasa kijinga. Mbona hakuna kunisumbua?
Steve wacha ufala eh. Steve.
This is Steve Kioko. Wacha kunionyesha na meno Kioko na hasira.
Steve sasa kwani una miss kukua clone tena? Eh?
Sijui mbona wanazungumzia hiyo.
Wewe ume miss kukua clone tena?
Takunywa naye maji.
Steve.
Nimeshinda na Kioko anasumbua.
Nimekuwa nikikutafuta.
Unatafuta nifanye nini?
Si ungeniambia tu umechukua nguo za clone. Kwani rada yako ni gani tena?
Nakuuliza maana mtoto alipo na nyamba za kilo.
Wewe bibi yako anakutafuta, twende, wacha mchezo mingi.
Tuungane.
Bibi yako anakutafuta.
Na kazi ya kufanya Kioko.
Twende.
Na kila jambo hata na mtoto Kioko.
Steve.
Naona unanikasirisha Kioko.
Kwani hujui familia yako Steve?
Kioko ni kama unataka kiboko. Mimi sitaki kuonyesha meno Kioko. Na hasira.
Steve wacha mchezo mingi. Steve. Steve twende.
Haiwezekani.
Eh?
Kazi nimeifanya kwa muda mrefu Kioko.
Steve. Bibi yako anakuulizia plus mtoto.
Unajua watoto na dhamana gani kwangu?
Kwanza hata nimeitwa mjei. Eh, twende mjengo, twende site, twende site. Come twende site. Wacha ya mchezo. Kuja twende site. Kuja twende mjengo. Kuna kama hata hapo.
Kioko inaonekana uko na mzaa.
Cheki buda. Bibi yako hajakula. Siku ngapi? Bro. Twende site bana, wacha mchezo mingi. Eh?
Bibi ni nani?
Nimeshinda nikikutafuta hata na
Kioko unajua uko na mzaa.
mzaa gani tena?
Unaona mtoto amekufa na unaenda kuniambia mambo ya bibi.
Mzaa.
Karibia mara hapo utajua mimi ni nani. Ana bahati sana ningempata. Ningemuua na mkono yangu Kioko.
Steve, najua ni ukweli unasema, lakini sasa
Kioko.
si mtume ndiye alichukua clone. Sasa mi hata mimi naweza fanya nini?
Kioko nina hasira. Na sitaki mzaa.
Hata sikatai, ni ukweli, mtu ameweza kupasa.
Na hasira sana Kioko.
Na mtoto hata ndo nilikuwa natafuta wazazi wake.
Na hasira sana Kioko. Watoto na ambao nimekuwa nikiwatunza kama baba yao. Na kukuchunga na wewe Kioko. Inaelekea vipi Kioko? Nampoteza na moja. Haiwezekani.
Sasa mimi
Unajua namna gani mtume anaweza kunikasirikia? Na hasira Kioko. Na sicheki.
kwani clone alikuita ngani?
Na sicheki Kioko, na hasira.
Pole pole basi. Sikuwa
Na hasira sana Kioko.
najua. Sikuwa najua. Na sasa tafanyaje basi na ule mtoto aweze kula. Sikuwa najua kitu kama hiyo.
Suluhisho ni moja Kioko. Lazima nikaweze kumpata na yule ambaye amefanyisha na kitendo. Lazima nitamuona mkono yangu. Ninakuahidi. Toka kinywa changu Kioko. Nimekawia kumwaga damu. Sasa kumwaga damu. Na usije kunizungumzia mambo na bibi na mtoto. Kazi yangu ni kumtumikia Mwenyezi Mungu Kioko.
Nilishachokanga.
Na hiyo ndio kazi niliyoitiwa.
Nilishachokanga. Clone, fanya hiyo kazi, mimi nilishachokanga buda.
Mahala hapa Kioko. Inaonekana Kioko uko na mzaa.
Uji.
Au kuji? Haina shida.
Mliniachilia.
Kuachilia mimi na nani?
Mliniachilia.
Unajua napitia haya kwa sababu yako.
Unajua nimekuwa nikipitia njia gani ndo teseka hiyo vyote.
Inaonekana Kioko.
Nilichukua clone.
Ukajua na hasira nilionayo.
Wale watoto mimi ndio wanahangaika. Yeah? Sasa clone unataka kuniadhibu. Unataka nifanye nini?
Na hasira. Na hasira Kioko.
Suniue.
Nakuhurumia sana.
Suniue. Mara moja.
Wewe ni kiumbe kidogo kwangu Kioko.
Ah! Niende.
Nasema nikaanza kukasirikia.
Sasa jua amekufa sasa mimi nafanya nini?
Hiyo ni kazi yako na uliopewa.
Kazi ya nani?
Wewe Kioko.
Mimi niliacha.
Uliacha kwa ujinga wako. Na nakuahidi lazima nitakupa zako 10. Zidi kunikasirisha. Na namwahidi yote aliyefanya na hichi kitendo mweza kumwangamiza na mtoto, nitaweza kumuua kwa mikono yangu miwili, na namwahidi.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Ndio mtumwa wa Mwenyezi Mungu.
Kioko ana ufahamu. Amepoteza fahamu zake, msamehe. Maana anapitia wakati mgumu sana. Ila nakusihi umsamehe. Maana yeye mwili wake, yeye ni mwanadamu wa kawaida tu. Ana uwezo wa kuvumilia. Na kuomba msamehe. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Mtumwa wa Mwenyezi Mungu.
Nahitaji utafute yule na ambaye alifanya kile kisa. Baada ya hapo irudie familia yako.